Kila mmoja aliyefika kijijini Baraton huko Chemundu, kaunti ya Nandi, anahuzunishwa na msiba uliokumba familia hii. Watoto wawili waliouawa walitupwa katika shimo hili. Watoto hao ni wa umri wa miaka 4 na miaka 6. Inadaiwa ukatili huo ulitekelezwa na baba wa kambo Kelvin Cheruiyot. Baba wa kambo amedaiwa alikuwa akiwabagua watoto hao na kusababisha ugomvi kati yake na mkewe. Majirani walikuwa wakilalamikia ugomvi wa kinyumbani usioisha, lakini walipuuzwa.
Huyu mtu hataki wale watoto wengine. Alikuwa amesema akienda shamba atengenezewe chakula watu wengine, hata mtu anakuja kukula na mtoto wake, anawacha watoto wake. Hata vile ilikuwa imeonekana Chemundu, hao watoto alikuwa amewachapa mpaka imekuwa mkongo ilikuwa imefura imenini tu.
Kulingana na naibu kamanda wa polisi kata ndogo ya Chemusei Frederick Ogola, mama watoto hao alipiga ripoti kuwa wanawe wamepotea.
Mfanyakazi wake, mchungaji wake alikuwa analeta ng'ombe upande huu, na ni kama huyo mfanyakazi alisikia harufu. Huyo mfanyakazi alikaribia akapata iko shimo na iko harufu inatoka hapo kwa shimo, na akichungulia kwa makini sana akaona miguu kama miguu ya mtu, ndio akaripoti hiyo kwa mwajiri wake, ndio tukapata habari baadaye.
Mshukiwa mauaji anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Mosoriot huku uchunguzi ukiendelea.
Haki itendewe kwa hao watoto, na kitu cha kwanza serikali isikie vitu kama hizi isirudi nyumbani tena. Mtu akifanya kosa area aenda akiendanga. Sitaki tukiwa nje tunaona mwenye alifanya hiyo kitendo anatembea ndani ya barabarani. Hiyo ni huzuni kwa Wakenya.
Naomba serikali atusaidie mahali ya kuweka hii watoto, kwa maana hatuna shamba. Mama yetu aligonjeka kansa, alikuwa amegonjeka, ndio tukauza hiyo shamba tukatibiwa mama yetu.
Miili sasa inahifadhiwa katika chumba cha maiti cha hospitali ya rufaa ya Kapsabet, kaunti ya Nandi. Mariam Jahid, K24, Nairobi.